Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Leo nawaletea mapishi ya mayai ya kukanga au kimanda. Tafadhali msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ikiwa muna maswali au mnahitaji maelezo zaidi. Kwa hiyo nitabandika mafuta motoni na yakishashika moto nitatia kitunguu nianze kukikanga. Na hakikisha kitunguu hakiwi golden brown. Kikishakuwa kama hivyo, nitatia tomato, pilipili boga na viazi ambavyo kwamba nimevikata vidogo vidogo kama hivyo. Na kwa vile viazi vyetu tumevikata vidogo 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 vidogo, havitachelewa kuiva. Kisha nitafinika niziache kwa muda ziendelee kuiva. Kisha nitatia chumvi. Chumvi utatia kiasi chako. Kisha nitaendelea na matayarisho mengine ambapo kwa hapo niko na mayai nitatia na chumvi. Kisha nitabandika chuma motoni nitie na mafuta na kisha shika moto nitatia mayai. Na hakikisha mayai yako unayapika kwa moto mdogo mdogo ndio yaive vizuri. Usiyapike kwa moto mkubwa sana. Na mayai yakishakuwa tayari nitachukua vile viazi nivipake juu kama hivyo mnavyoona. Na baada hapo viazi vyetu vitakuwa viko tayari. Pia ningependa kuwakumbusha kuwa website yangu nitawekea link ya website yangu ya mapishi haya kwenye description box. Asanteni sana kwa kuangalia mapishi yangu. Tafadhali msisahau kunifollow Instagram na kunitag iwapo mtajaribu mapishi haya.